Sisi napenda niseme tu kwanza nashukuru nikiwa kama mratibu kuona kile tulichokifikiria leo kinafanikiwa.
Ndio.
Kimsingi hii ni eneo muhimu sana katika utoaji wa huduma. Tumekuwa tukipatwa na changamoto nyingi hasa za waraibu wanapokuwa magerezani, kwa maana ya kwamba jinsi ya kuwapa huduma.
Mm.
Wengi wamekuwa wakija na complications nyingi, na sehemu kubwa ya gereza Segerea walikuwa wanafikiria kwamba ni kipindupindu kwa ajili ya complication walizokuwa wanakuja nazo. Wanakuja na kitu tunaita gastroenteritis, anakuja na kitu inaitwa gastritis, kwa hiyo anakuwa na acute diarrheas. Kwa hiyo rectal swabs zinafanyika sana, lakini zote zinakuja negative, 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 kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kujua kwamba sasa hili tatizo, na hata kama mkilijua mnalihandle vipi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatupelekea kushindwa kuwa manage vizuri, lakini baada ya kuja kwa huduma hii hapa, nadhani changamoto nyingi zitapungua. Kwa ujumla tuna magereza 100 kama 29, lakini tuna magereza 10 kimsingi ambayo yanahitaji huduma hizi.
Okay.
Kwa hiyo endapo tutafanya vizuri kwenye kituo hichi, nadhani tutawatia moyo wenzetu wa DCEA, kamishna wetu, kuweza kuzipanua hizi huduma na kuzifikisha sehemu nyingine kwenye magereza makubwa ya mikoa mingine ambayo mengine yamegawanyika kikanda. Kwa hiyo tunatamani leo hii tutakapofanikisha Segerea, then twende Isanga, twende Mbeya, twende Kilimanjaro Karanga, twende Butimba Mwanza, twende na sehemu zingine Lilungu Mtwara, kote huko kuna wahitaji. Lakini hii Multi Satellite Clinic kwa magereza kwa Tanzania nzima ya kwanza ni hii hapa.
Sisi kama magereza mkoa Dar es Salaam tunayo furaha kubwa sana kwa ujio wa shughuli hii inayohusisha huduma kwa watu wanaoathirika na madawa ya kulevya. Kwa kawaida hii kitu kwa hapo kwetu haikuwepo. Kwa hiyo ujio wake kwetu ni jambo kubwa sana, yaani ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu unadili na mtu ambaye huna dawa naye, yaani ni kukaa naye tu, amekaa kama zezeta, mnakaa naye tu hivyo hivyo. Inachukua muda mrefu kuja kwenye position yake kuona kwamba sasa anaweza aka act kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mkurugenzi, kamishina, kwa ufupi tu sisi tunakukaribisha sana na tunaomba jambo hili liendelee zaidi, ikiwezekana hata kwenye magereza mengine ambayo ni mbali na hapo, kwa sababu unajua logistics za kusafirisha hawa watu wetu hawa huwa inahitaji ulinzi mkubwa sana, na especially hawa watu ambao already ni wameshaingia kwenye mambo kama hayo, huwa decision yao huwa sio ya kufikia kwamba nikifanya hiki nitapata tatizo. Kwa hiyo yeye akiona kumbe leo naenda hivi, anachoropoka tu anakimbia. Sasa kutransfer mtu kama huyo, kumtoa labda gereza la Wazo kule, kumtoa huko huko kambi Kimbiji huko wapi huko. Sasa ile utakapo kama baadaye mkishakuwa katika position, mkitusaidia at least kuongeza vituo vingine zaidi ya Segerea, itakuwa imetusaidia sana katika utendaji wetu wa kazi. Lengo ni kuweka harmony katika ile kusafirisha watu wetu, kwa sababu unapomsafisha mtu kama yule akifanya kitu kibaya nje, hawajui kwamba tulikuwa katika hali ya kumsafisha kwa sehemu ni ndefu. Wenyewe wajua kwamba wale si trained, kwa nini hawakuperform kazi yao kama kawaida? Sasa hiyo na mtu yeye unatoka anaamua kuondoka. Kwa hiyo tunaomba sana jambo hili ikiwezekana hata vitu vingine mtuongezee.
Na tukio la leo tumeitana kwa ajili ya kuja kuona na kushuhudia, ambapo mimi Kamishna Jenerali nitakuwa nakabidhi vifaa mbalimbali hapa Segerea. Na zaidi ikumbukwe ya kwamba tunachokifanya hapa leo kitu ambacho Kwa sura moja kinaonekana ni kitu kipya, lakini ukitizama katika ujumla wake ni kwamba hapa leo tunakabidhi vifaa kwenye kitu tunaita satellite clinic. Satellite clinic, wakati mwingine nimeweza nikaulizwa kwamba je, satellite clinic ni nini? Satellite clinic hii sasa ni kliniki ndogo ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kutoa huduma kwa warahibu. Warahibu kwa maana kwamba watu walioathirika na dawa za kulevya ambao wanahitaji sasa matibabu kwa njia ya kupewa dawa ya methadone. Ile dawa ya methadone ukishaanza dozi lazima uwe kila siku ya Mungu, haijalishi ni Jumapili, ni Jumamosi, siku ya mapumziko, lazima unywe kwa maelekezo ya daktari kila siku mpaka pale daktari atakapokuwa amejiridhisha kwamba sasa unaweza ukapunguza au pengine ukaacha ili kuendelea na utaratibu mwingine, na daktari atakuwa amejiridhisha sasa umepona. Sasa na kwa maana hiyo ndio maana nasema kwamba tumeanzisha sasa satellite 4 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini si kwa maana kwamba ni kitu kipya. Ina maana kwamba sisi tayari tuna utaratibu wa kuwapatia warahibu huduma ya methadone hapa nchini. Na hapa nchini tuna utaratibu katika maana kwamba tunazo clinic. Clinic tumekuwa mara nyingi tunazitambua kwa jina la MAT Clinic. MAT Clinic maana yake ni Medical Assisted Therapy. Hizi zipo 11 nchini na hizi ni mahususi kwa ajili ya kuwapatia waraibu huduma ya methadone kila siku. Sasa ukitizama kwa uwiano tulionao wa idadi ya warahibu, kwa takwimu tulionayo kwa asubuhi ya leo, wale warahibu ambao wamejisajili katika vile vituo mpaka asubuhi ya leo wapo 10,600. Yaani hao ndio wamejisajili, ndio tunaowapatia huduma za methadone kila asubuhi 10,600. Sasa ukitizama kwa mtawanyiko wa nchi yetu, zile MAT clinic 11 tu kwa idadi hii unaona kabisa kwamba kuna kipindi sasa inafika MAT clinic inazidiwa katika maana ya kwamba kunakuwa na idadi kubwa ya watu wanaohitaji huduma. Sasa wakati mwingine mtu anakuja kupata huduma lakini inamchukua muda mrefu sana, au pengine na watumishi wetu, kwa maana watu wanaotoa pale huduma, unakuta sasa wanafanya kazi kwa muda mrefu, kwa maana kwamba wakati mwingine wanachoka, kwa sababu nao ni binadamu katika swala zima. Lakini kikubwa tunachokitizama pale ni msongamano. Msongamano unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam, kwa sababu tuko nayo wa wilaya Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni, zile tatu. Sasa tumekuja baadaye tukaona kwa kweli kutokana na ule msongamano tuanzishe sasa utaratibu mwingine ambao sasa utapunguza msongamano kule kwenye miamini katika wilaya zetu tatu zile kongwe. Sasa ndio maana tumekuja na utaratibu mzuri kwamba sasa tuanzishe satellite clinics. Satellite clinics ambazo sasa zitasaidia kupunguza msongamano uliopo katika MAT clinics zetu tulizonazo. Sasa ndo leo hapa tuko hapa Segerea kwa kusudi hilo kwamba hii hapa sasa leo tunachofanya ni uzinduzi rasmi wa satellite clinics, lakini pia tunafanya zoezi hilo kwa maana ya kukabidhi vifaa. Kwa hiyo hapa hii itakuwa ni shughuli ya kwanza katika swala zima, lakini lengo letu katika zile nne ni nini? Lengo letu ni nne kwa maana ya kuangalia maeneo yale manne ambayo tunaweza tukatoa hizo kliniki, lakini maeneo ambayo tayari tumekusudia na tayari miundombinu imeshajengwa kwa ujumla wake. La kwanza itakuwa ni hapa Segerea, kwa maana hii itakuwa sasa inachukua ni satellite clinic kwa wilaya ya Ilala, lakini pia tutakuwa na pale kwenye hospitali ya Vijibweni na kwenye pia katika wilaya ya Kigamboni ambako tumekusudia na kwenyewe kutakuwa na satellite clinic, lakini pia kuna eneo la Mbagala Round Table, wenyeji mnalifahamu, tuko pale wilaya ya Temeke, lakini pia katika eneo la Tegeta na pia kwa maana ya wilaya ya Kinondoni na kwenyewe tutakuwa na satellite clinic. Kwa hiyo tunazo satellite clinic nne kwa sasa, tumeanzia kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha ya kwamba sasa tunakuwa na satellite clinics nyingi pamoja na MAT clinic kwa kadri itakavyoweza, kwa kadri ambavyo na nafasi itakavyoruhusu zaidi katika swala zima la rasilimali fedha na rasilimali watu. Sisi watu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tukimkuta mtu anavuta bangi, sisi pamoja na kwamba sura nyingine anaonekana kama ni mtuhumiwa, lakini kwetu sisi, akija kwetu sisi huyu tunamuita ni mgonjwa. Yaani kumkamata tu na kumweka mahabusu kwa kosa lile tu tunaona bado haisaidii, lakini zaidi tunachotaka ni namna ambavyo tunaweza tukamsaidia huyu akaacha kabisa.
Sasa hilo ni jambo la msingi ambalo tumepewa kwa maana ya mamlaka na jinsi ambayo tulikuwa imeanzishwa kwa sheria namba 5 ya 2000 na mwaka 2015. Tumepewa jukumu la kupunguza madhara kwa watu wanaotumia dawa za kulevya. Magereza wanao wafungwa na mahabusu, lakini miongoni mwao kuna watu ambao huko uraiani walikuwa wanatumia dawa za kulevya. Sasa once wakishachukuliwa na kuwekwa hapa mahabusu, maana yake ni nini? Maana yake amekata ghafla kutumia zile dawa za kulevya. Wao wenyewe wakikusimulia utasikia kwamba ghafla akishawekwa pale anapata maumivu makubwa sana. Na uzoefu umeonyesha, hawa wataalamu wanatuambia kama mtu alikuwa anatumia dawa za kulevya alafu akaacha ghafla, kuna madhara makubwa anaweza akaambatana naye, hata ugonjwa wa moyo na pengine na magonjwa mengine makubwa yanaweza akampata. Ukashangaa mtu ghafla amepata ugonjwa wa moyo, au pengine mishipa ya damu ikafumuka ghafla, ukashangaa mtu amepoteza maisha. Sasa wataalamu wanatuambia kwamba ni vizuri kwamba kama mtu alikuwa anatumia dawa za kulevya, katika kufikia hatua ya kwamba sasa anaacha, lazima kuwe na mchakato fulani, sio kitu cha kuacha mara moja. Sasa tumeona ni jambo zuri kwamba tuanze hapa na Segerea, kama wapo hawa wateja kwa maana ya waraibu walioko magereza waanze kupata hiyo huduma chini ya usimamizi wa wataalamu, kwa sababu hapo kuna hapo wataalamu wa afya watatusaidia namna ya kuwapa dozi. Na hii pia nitoe wito kwa Tanzania wengine kwamba kama kuna mtu yeyote ana wazo la kujiingiza katika hii biashara ya dawa za kulevya, au kuna mtu yeyote anafanya biashara ya kulevya kwa maana ya kuja kuharibu akili za Watanzania, ni vyema sasa mtu ana namna hiyo, whether anaonekana kuwa ni Mtanzania au pengine sio Mtanzania katika maana ya utaifa, basi waachane na hizo shughuli. Ni vyema wakajihusisha katika shughuli ambazo ni halali zitakazowapatia mapato, lakini vinginevyo sisi mamlaka tupo tayari. Tunashirikiana kwa karibu sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tunashirikiana vizuri sana na vyombo vingine kwa maana ya mamlaka nyingine zote za udhibiti, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba mhalifu yeyote anayejihusisha na dawa za kulevya popote alipo nchini, sisi tupo tayari na tuna uhakika kwa jinsi tulivyojipanga vizuri kwa maana ya mamlaka na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama, lazima tutamkamata. Na tukishamkamata, na nyinyi wenyewe binafsi mnajua adhabu yake. Adhabu yake sisi ni miaka kuanzia 20, 30 mpaka kifungo cha maisha. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuwa anajihusisha na hii biashara ajue nyuma yake kuna kifungo cha maisha kinamsubiri. Na katika hilo niwaambie Watanzania ya kwamba katika mapambano sisi hatuogopi. Hatuogopi mtu yoyote. Hatuogopi katika hii biashara kama kuna mapapa. Mimi nishasema papa hamna wala cha dagaa. Niwahakikishie Watanzania wote wale wenye mapenzi mema ya kutupatia sisi taarifa. Taarifa zenu mtakazotupatia sisi kwetu zitaendelea kuwa ni siri kubwa, na hata siku moja yule mtoa taarifa atakayekuwa ameleta taarifa kwangu kwa maana ya mamlaka hawezi kuumbuka popote. Tusaidiane. Haya mapambano ya dawa za kulevya ni mapambano ambayo hatuwezi kuyafanya sisi peke yetu kwa maana ya serikali. Lazima tusaidiane wananchi, kwa sababu ninyi wananchi ndio mnaishi huko mtaani na watu wanaouza dawa za kulevya.